Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, story kubwa ambayo sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii inamhusu PETMAN Wakuache ambaye ni mzazi mwenzie na Esma Khan, dada wa Diamond Platnumz mwenyewe. Tunafahamu siku ya jana rasmi aliweza kufunga ndoa na aliyekuwa mpenzi wake anaitwa Dodo. Na siku ya jana wamefunga ndoa na kuhalalishwa kwamba wao ni mke na mme, wao ni mke na mme. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa upande wa pili Esma atakuwa anajisikia vibaya sana, kwa sababu tunakumbuka stori za nyuma sana kipindi Esma ameachana na Msizwa, aliweza kuulizwa vipi unatamani labda kurudiana na mwanaume yoyote kati ya wanaume ambao ushakuwa nao, Baba Taia au Baba Taraji? Maanake Baba Taraji ndio PETMAN Wakuache. Akasema yes of course, anatamani kurudiana hata na anatamani kuwa na mtu mmoja wapo kati ya PETMAN au Baba Tahia. Lakini Baba Tahia kipindi hicho alikuwa tayari yupo na mke, na aliyekuwa single kipindi hicho alikuwa ni PETMAN Wakuache. Kwa maana hiyo haraka haraka tunaweza kusema kwamba alikuwa anatamani PETMAN warudiane, lakini ndio hivyo mwenzake alimuwahi akatafuta mwanamke mwingine akabahatika kupata mtoto. Haraka haraka amvisha pete ya uchumba, mpaka siku ya jana amefikia hatua akasema sasa rasmi tuende kuhalalishwa kwamba mimi na wewe ni mke na mme. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa upande wa pili Esma atakuwa anajisikia vibaya sana kwa sababu japokuwa anasema kwamba nisha move on vitu kama vile, lakini inaumaga sana ukimwona mwenzako ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano vitu kama vile amepiga hatua na wewe bado Esma bado ndo kwanza anasema kama anatamani kupata mwanaume ambaye mwenye macho kama kaka yake, anajua kuimba, kumdekeza vitu kama vile. Kwa hiyo bado anapambana, ana struggle kupata mwanaume mwingine ambaye kidogo ata replace nafasi ya kina PETMAN, ata replace nafasi ya Msizwa vitu kama vile. Kwa hiyo tuwe na subira, huenda siku moja naye pia akaja akapata wa kwake, kwa sababu kina Wema wanapata yeye pia ni mzuri, ni mrembo, mfanyabiashara, mpambanaji. Kwa hiyo yeye pia ikifika zamu yake huenda tena tukaona ndoa ya kifahari kama iliyofungwa Esma akiwa na Msizwa. Yote yanawezekana. Sasa PETMAN Wakuache bana, siku ya jana rasmi ameweza kufunga ndoa. Naona picha nyingi sana hizi zinasambaa mtandaoni zikimuonyesha yeye akiwa na huyu mke wake Dodo. Huyu hapa kuna peji moja hapo kaja kanena kusema kwamba PETMAN akila kiapo cha ndoa, kwa sababu hapo alikuwa anakula kiapo cha ndoa na mke wake huyo. PETMAN akila kiapo cha ndoa mbele ya mke wake Dodo, rasmi ni mke na mume mpaka kifo kiwatenganishe. Hongera sana kwao na Mungu awaongezee ulinzi na madui, kwa sababu madui ni wengi sana. Unaambiwa bana, ukishafunga ndoa ndo mambo ya kuachana yanatokea, mambo ya ugomvi yanakuwa mengi, vitu kama vile. Kwa hiyo ndoa sometime inaweza kusababisha ukashindwa kudumu au ukashindwa kudumu kwenye ndoa yako, anza kuonekana una tabia mbaya kwa sababu ya midomo ya watu, vitu kama vile. Kwa hiyo hapa naambia kwamba mimi nakuombea Mungu awaepushe na maadui. Wasema tamthilia gani hii jamani? Hii sio ndoa, hii ni movie. Wasema hivi wanaelewa maana ya mpaka kifo. Mimi siwezi kuwa na mtu mmoja milele. Wenye anajiita Binti Bisho anasema hivi, unaelewa maana ya kifo? Mimi binafsi siwezi kuwa na mwanaume mmoja mpaka milele. Wanasema huyu ni dini gani kwani? Si ni Muislamu? Mbona sasa ndoa kama vile ya Kikristo? Sielewi, au ndo mapenzi yanawapeleka puta. Wasema kwamba wamefunga ndoa ya dhehebu gani hawa? Mbona mimi sielewi? Maana wote nafahamu ni Waislamu, au nyewe mnaelewa nini? Au itakuwa ni movie? Kwa hiyo kuna watu wengine hawaamini kama PETMAN anafunga ndoa kweli, kwa sababu wanamfahamu PETMAN ni Muislamu, lakini kwa upande wa mke wake mimi binafsi sielewi ni dini gani. Huenda inaweza kuwa ni Mkristo, ndio maana ameamua kumfuata mke wake sometime. Inawezekana kwa sababu mapenzi yana nguvu pia, japokuwa anasema kama mwanamke hana dini, mwanamke inabidi amfuate mwanaume alipo yeye. Sasa huenda PETMAN ameamua kwenda opposite, ameamua kumfuata mwanamke alipo, ndio maana amefunga ndoa ya Kikristo. Unasema kwamba Esma, njoo uone huku kinachoendelea jamani, umepigwa na kitu kizito sana, pole yako, lakini usiwe na wasiwasi. Unasema kwamba rasmi PETMAN na Dodo ni mke na mme, wawili hao wamefunga pingu za maisha leo mpaka kifo kitakapowatenganisha. Unasema kwamba bado ya Zuhura mpaka Insta iwatenganishe. Bado ya Zuchu manake mpaka Insta iwatenganishe. Zuchu na yeye itafikia hatua atafunga ndoa na mpenzi wake huyu ambayo wanadai ni Simba Diamond mwenyewe. Wanasema kifo da aisee, watu mnakula viapo vya maana aisee, mpaka kifo kitutenganishe. Of course ndio viapo vyenyewe kwamba unapokuwa Umefikia hatua ya kufunga ndoa na mwanamke ambaye unampenda, maanake hatutegemei tena mje mwachane, kwa sababu ndio umemchagua, umeridhika naye, umeamua kuwa naye hivyo maisha yako yote, basi mpaka pale mauti atakapowakuta mmoja wapo, ndio tunasema kama tumetengana, kwa sababu hatutakuwa tena wote. Ndio maana mtu anasema kwamba mpaka kifo kitakapotutenganisha. Wasema hamna kitu hapo, hizi ni kiki za mjini tu, ujinga ujinga, mimi sipendi. Huyu anasema kwamba ila watu wanasubiri wafulie ndio wana kwamba ila watu wanasubiri wafulie ndio watese watoto wa watu, jamani, sio vizuri. Sasa mbona kimya sana jamani, ndoa haina hata amsha yoyote, kwamba pesa hana au inakuaje? Bora tungefunga na Esma. Yeah, of course ingekuwa labda ni familia ya Mama Dangote ndo event inafanyika, basi ingekuwa ni kubwa sana, ingekuwa ni kubwa haina mfano, kwa sababu tunafahamu shughuli ya watu wa Wasafi huwa hawana shughuli ndogo, kila shughuli yenyewe wanachukulia kama vile shughuli kubwa. Kwa hiyo huenda tungeona mabaraa ya kutosha mitandaoni, pangechafuka vya hatari. Huyu anasema kwamba mbona kimya sana jamani? Sasa kwamba ila watu wanafaidi sana ise. Ametoka kwa Esma sasa ameingia huku. Tatizo mnafunga ndoa kwa kuwakomoa watu fulani. Unahisi labda unamkomesha, unahisi kwamba unamkomesha Esma, lakini ngoja tu nikwambie pole yako dada. So dada Esma, mambo vipi jamani, nimekumisi, njoo huku angalie kinachoendelea. Esma hali ni mbaya, lakini anaweza kawa hata asiwe na hali mbaya kwa sababu ni muda mrefu sasa wameachana. Japokuwa PETMAN kila siku analia kwamba mtoto wake kama vile mfano amemng'ang'ania, hawataki kumpatia mtoto wake vitu kama vile. Kwa hiyo Esma huenda pia inaweza ni wivu, kwa sababu kama mmezaa mtoto na mwanaume na mwanaume anatoa matumizi fresh alafu unamng'ang'ania mtoto, basi wewe ndo unakuwa na changamoto, hautaki kuwa yani, unaona wivu kuwa mwanaume wako tena ameshapata mwanamke mwingine, kwa unaamua kumnyima hadi na mtoto, vitu kama vile. Unasema kwa matatizo mnafunga ndoa mkishafulia. Okay, unasema wasanii wanatenganishwa na skendo, sio kifo. Yani mimi nalipa penzi lao wiki kadhaa tu mbele litakuwa halipo tena. Yani hawa ni wa kutenganishwa na skendo za Insta, wanaachana. Ya ukisikiliza skendo sometime mnaweza mkajikuta hamdumu kwenye mahusiano, mnaachana tu ghafla. Kwa mambo ni mengi sana, muda ni mchache. E bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako sasa nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maneno kwa subscribe, baadaye itatokea alama ya kengele, iguse pia mara moja hapo na comment on notification, na tunapokupostia utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa kila siku. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.